Swala la bajaji kwa mjini kwa kweli imekuwa changamoto kubwa. Cha kwanza ambacho mimi naweza nikakisema ni swala la bajaji kuendesha watoto wadogo chini ya miaka 18. Hiyo nayo imekuwa shida. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni kwamba barabarani sasa wanaoendesha bajaji ni wale ambao hawana leseni, na hivyo kusababisha hata mizigo ya kina mama ikipotea basi inaenda moja kwa moja, haiwezi kurudi tena. Na pia imekuwa chanzo cha utoro watoto shuleni. Yaani mashuleni saizi watoto wanaona bora katafute shilingi 200 kwenye bajaji kuliko kwenda shule.
Barabara za jiji la Mbeya zimekuwa chache, kwa hiyo mlindikano wa bajaji umekuwa ni mkubwa, kwa maana ya kwamba jiji linakuwa limezidiwa, na mwisho wa siku inapelekea badala ya kuwa huduma inageuka kama vichaka vya waizi, kwa sababu waizi, wabakaji, uporaji na mambo mbalimbali.
Kumekuwa na bajaji nyingi kupita uwezo wa hali ya barabara zetu. Msongamano umekuwa mkubwa sana, lakini bajaji zimekuwa hazina vituo rasmi mahali pa kusimama na ruti hazijulikani, na kwa sababu hiyo inawezekana imekuwa vyanzo vya maovu, kwa mfano wizi, ubakaji, uporaji, ajali na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe baraza hili, tunaweza kutoa sasa maamuzi kama baraza.
Kwa hiyo tulishasitisha usajili toka mwaka jana. Kinachofanyika sasa ambacho kiliruhusiwa pia na kamati ya ulinzi na usalama ni kubadilisha zile bajaji ambazo zimekufa au zimepata ajali ambazo hazifanyi kazi, ndio tunafanya kama replacement, lakini usajili mpya kama mpya hatufanyi. Na tunafanya hivyo baada ya kupata maelekezo kutoka kwa katibu tawala wa wilaya ambaye pia anakuwa amepata maelekezo kutoka kwa mkuu wa wilaya.
Kuanzia sasa bajaji tusitishe usajili, na hii imekuja kwa sababu Mbeya bajaji zimekuwa nyingi kupita kiasi. Tumepiga marufuku au tumesimamisha usajili wa bajaji mpya kwa sasa, ili zile ambazo zinakuwepo kama zitakuwa zinaharibika zisirudi zingine. Lakini tumetoa maagizo kwa watendaji wetu walisimamia hili kwa karibu.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.